Hivi unajua kwamba kupata dalili za tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu kama kile cha mbuzi ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa baadhi ya vipimo ni ngumu kujua tatizo lako hasa ni nini. Sasa acha nikupe mchongo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo hatari zaidi kama vile kuvimba miguu na ukitomasa tu katika miguu hiyo linabaki shimo kama ndizi mbivu. Wasiliana na Fathergate Clinic, ni wataalamu wa tiba asili na mimea. Wapigie kwa nambari hizi zinazopita katika video hii, yani hizo hapo chini, au fika Mbezi Beach Africana, na ukifika hapo tu wewe chukua usafiri wako, iwe bodaboda au gari au bajaji, ni shilingi 1000 tu na inakufikisha mpaka mlangoni kwa Dr. Fadhil Emil. Sasa huo mchongo ni rahisi sana. Kama una matatizo mengi sugu, tafadhali sana wahi mapema kabla mambo hayajawa makubwa. Leo hii nimekuja na stori moja tu kuhusiana na majengo 10 yanayotokea hapa barani Afrika, marefu kuliko majengo yote unayojua wewe. Haya ni majengo ambayo yameingia katika historia kubwa sana, kwani umesahau kuhusu jengo la Burj Khalifa lililopo nchini Dubai. Hilo jengo bwana, hadi sasa hivi alijavunja historia yake, yani hakupata mshindani yoyote tena wa kuja kuivunja historia ya jengo hilo, kwani ndiyo jengo refu zaidi hapa duniani. Je, kwa Afrika majengo gani ni marefu zaidi? Jengo nambari 10 limeshikwa na nchi ya Tanzania. Jengo hili linaitwa PSPF Towers. Hili jengo bwana lipo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na lina urefu wa mita takriban 150. Wengi sana husema haya ni majengo pacha yaliyopo katika jiji la Dar es Salaam. Hata ukiangalia ukikaa kwa mbali zaidi utaona majengo hayo ni ya kupendeza zaidi, na hususan majengo haya utayaona vizuri kabisa ukiwa unatokea Zanzibar au Kigamboni, hivyo utayaona vizuri zaidi kama yalivyokuwa yamependeza zaidi. Na majengo haya yanatumika kama ofisi za serikali na watu binafsi, na majengo ndio kama hayo unayaona, ni majengo pacha hayo yanaitwa PSPF Towers. Jengo nambari 9 vile vile limeshikwa na nchi ya Tanzania, linaitwa Tanzania Port Authority Towers. Hili lipo nchini Tanzania na jumba hili bwana lina takriban urefu wa mita 157. Hili jengo lipo katika jiji la kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Hivyo inakamilisha ya kwamba Tanzania imeingiza katika top 10 zile nambari 10 na nambari 9 zimetokea nchini Tanzania. Je, nambari 8 imetokea wapi? Nambari 8 tunaliona jengo la Necom House lipo nchini Nigeria. Kulingana na mtandao wa CK, lililokuwa linajulikana kama Nitel Tower, lina urefu wa takriban mita 158 na lipo katikati mwa jiji la Lagos. Ndiyo jumba refu zaidi lililo rasmi nchini Nigeria na eneo zima la Afrika ya Magharibi. Jumba hilo lilikamilika mnamo mwaka 1979, ndiyo makao makuu ya kampuni ya Telecommunication Limited iliyokuwa ikimilikiwa na serikali hiyo ya nchi ya Nigeria. Jengo nambari 7 ni jengo la UAP Tower, lipo nchini Kenya. Jumba hili lililopo katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi lina urefu wa takriban mita 163. Liliwahi kuwa jumba refu nchini Kenya na Afrika ya Mashariki kwa ujumla lilipofunguliwa Julai mwaka 2016. Baada ya ujenzi wake uliochukua zaidi ya miaka 5, UPA Old jijini Nairobi ndilo lililokuwa likishikilia nafasi ya jumba refu zaidi katika eneo la Afrika ya Mashariki na likiwa na ghorofa takriban 33. Lilikuwa linafuatiliwa na orodha hiyo na jumba la Twin Tower kama lile la mara ya kwanza ambalo linaitwa ghorofa pacha lililopo katika jiji la Dar es Salaam. Takriban lina ghorofa 35 huku ukiwa na urefu wa mita 153. Ghorofa nambari 6 linaitwa Ponte City, lipo nchini Afrika ya Kusini. Jumba hili la Ponte City lenye urefu wa takribani mita 172.8 lipo katika makazi ya mji wa Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, likiwa limejengwa mwaka 1975. Jumba hili lenye ghorofa takribani 54 limetajwa kuwa ndiyo jumba refu la kwanza kabisa la mviringo kujengwa katika bara hili la Afrika. Na jengo hili ukiliangalia kama unavyoliona hapo, ni jengo ambalo limejengwa kwa mduara, si kama majengo mengine ambayo yamejengwa kwa pembe nne. Na hili ndilo linalosadikika kwamba ni ghorofa refu zaidi ambalo limejengwa kwa mduara na linashika rekodi ya kuwa jengo la duara ambalo ni refu hapa Afrika.
Nambari 5 imerudi nchini Kenya, Nairobi GTC Office Tower. Ujenzi wa jumba hili la Nairobi GTC Office Tower ambalo ndilo refu zaidi kati ya majumba 6 ya Global Trade Center limeongeza mgeni mpya katika orodha ya majengo marefu nchini humo. Jumba hili lenye urefu wa takriban mita 184 na ghorofa takriban 43. Na hapo baadaye jumba hili ndilo linalokadiriwa kuwa makao makuu ya kampuni ya China ya Avic ambayo inataka kujikita katika eneo la West Rand nchini Kenya katika jiji hilo la Nairobi. Jumba hilo ambalo ujenzi wake ulianza Julai mwaka 2015 na linatarajiwa kukamilika mnamo mwezi huu Disemba. Kwa hiyo Wakenya wanalisubiri jengo lao kwa ufanisi. Jengo hili linaitwa makao makuu ya CBE huko nchini Ethiopia. Jumba hilo lina urefu wa mita 198 na linamilikiwa na benki ya Commercial Bank ya Ethiopia, yani CBE. Na jengo hilo lipo kati kati ya mji wa Addis Ababa huko nchini Ethiopia, na huu ndio mji mkuu kabisa wa Ethiopia. Ujenzi wake bado haujakamilika, lakini vile vile inasadikika kwamba jengo hilo ndilo linalotumika katika mikutano ya Muungano wa Afrika, yani AU. Jumba hilo lenye urefu wa takriban ghorofa 43 ambalo linaendelea kujengwa karibu na hoteli ya Ras Desta katika barabara ya Damtew litakalokuwa na takriban mita za mraba 150,000. Linatarajiwa kuwa makao makuu ya benki hiyo pale litakapokamilika. Jengo nambari 3 ni Britam Tower, lipo nchini Kenya. Britam Tower lina urefu wa takribani mita 200 na limejengwa katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Lilifunguliwa rasmi kabisa mwaka 2018 na kulipiku jumba refu zaidi ambalo lilikuwa linashika historia, yani UAP Old, na jumba hilo ndilo likawa refu zaidi. Jumba hili lenye ghorofa takribani 31 ambalo lilianza kujengwa mwaka 2013 na lilikamilika mwezi Septemba 2017 na linajivunia kwa muundo wake wa kipekee. Lakini mwaka 2018 Britam Tower lilikuwa ni jumba la kwanza barani Afrika kukabidhiwa taji la tuzo ya Emporis Skyscraper, ambalo hilo kwa sababu tu limeshikilia historia ya miaka 19 likiwa limetajwa kuwa ndiyo jumba bora zaidi barani Afrika, yani jumba ambalo limekaa katika fashion inayopendeza zaidi. Likiwa katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi, jumba hilo lenye urefu wa takriban ghorofa 31 linatoa mandhari ya kupendeza sana, ambapo unaweza kuona eneo la kati la mji mkuu wa Nairobi pamoja na maeneo mengine ya viunga tofauti tofauti ambavyo vinapatikana katika jiji hilo la Nairobi, kama mbuga za wanyama na mapori makubwa kabisa yanayopatikana katika jiji hilo. Na jengo hili linamilikiwa na kampuni ya bima ya Britam Life Assurance Limited. Na kama utaipata siku nzuri kabisa na ukakaa katika jengo hili juu kabisa, utaona mlima wa Kilimanjaro kutoka nchini Tanzania ukiwa unang'ala kabisa bila shida yoyote katika jengo hili linalopatikana huko nchini Kenya katika jiji la Nairobi, Britam Tower. Na jengo nambari 2 linaitwa Carlton Center. Hili jengo linapatikana katika nchi ya Afrika ya Kusini, na jumba hili la Carlton Center lenye urefu wa takriban mita 223 ni kituo kikuu cha maduka tofauti tofauti katika jiji la Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Limekuwa ni jumba refu zaidi barani Afrika kwa muda mrefu kabla ya ujenzi wa jumba la Leonardo, ambalo jumba la Leonardo ndio linaloshika nambari 1 kabisa Afrika kuwa ndiyo jumba refu zaidi. Kwa hiyo nambari 1 ni jumba la Leonardo. Jumba hili bwana lina urefu wa mita 227 huku kukiwa na ghorofa takriban 56. Na jumba hilo lililopo katika barabara ya 75 ya Maude, takribani mita 100 kutoka katika jumba la hisa la Johannesburg, yani Stock Exchange, ndilo linaloshika rekodi ya kuwa jumba zuri na la kwanza barani Afrika. Sasa hayo ni majumba 10 ambayo yametikisa sana ulimwengu mwanangu. Mimi nimekupa info tu, and now mimi na sign out. I am Galima, Instagram hivyo hivyo, na sisi tunapatikana kama Ananias Edgar TV, Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau hapo cha msingi zaidi usubscribe.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.